Wanatoka Kigoma. Wasanii wote wenye kujua wanatoka wapi? Kigoma. Mtangazaji, oya unanioje? Oya TV gani brother?
Sio mwe mnahoji kila mtu, wengine akili hawana.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali.
Wengine wanakujaga Insta wananichambulia, wewe mpumbavu, una akili wewe. Unamponda Harmonize, wewe mjinga unamponda Diamond. Mimi ni mtu wa fact. Diamond akikosea nitasema. Harmonize akikosea nitasema. Alikiba akikosea nitasema.
Mzee wa fakti.
Mzee wa fact. Ndio maana nimepewa jina la mzee wa busara. Alijaja hivi hivi, sijaliomba. Yaani umpende mtu anza afu uanze kuweka bango. Huo ni ushamba. Unamweka bango la kazi gani? Nunua Rolls Royce, mwambie mama tumia Rolls Royce hapo.
Wala sio kuweka bango kubwa.
Wewe ukitaka kama unampenda mwanamke, hizo milioni 6 nenda kanunue kiwanja, mpe mwanamke kiwanja. Ongeza hata milioni 4, chukua kiwanja cha milioni 10, mwambie Kajala kiwanja hicho hapo mama. Hata kushukuru na watoto wake watakushukuru na kizazi mpaka kizazi kitakushukuru kwa sababu tayari umefanya jambo ambalo haliwezi kufutika maisha mazima. Katika wapenda kiki kimtoa Diamond Platnumz anaifuatia ni Harmonize.
Bwana acha mambo yako.
Kabisa, mtu ambaye hapendi kiki ni Rayvanny. Rayvanny ni mtu ambaye sio mtu wa kiki, hata Lavalava sio mtu wa kiki sana. Na Mbosso wametulia. Lakini Diamond Platnumz, Harmonize ni watu ambao hawaendi bila kiki.
Kwa hiyo Harmonize ameona hana jipya.
Hana jipya. Ukimwangalia sasa hivi hana story ambayo ina trend mjini.
Harmonize.
Kijana anaye trend ni Diamond Platnumz. Ndio ana trend na EP yake, na EP yake imeshika kasi sana. Kila unapokwenda utasikia Fine, utasikia ile ngoma aloimba na Zuchu zina trend, kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Ya, kwa hiyo bwana Hamu ameona da, mbona kama Diamond anachukua nafasi sasa kwa kipindi kirefu. Hebu na mimi nifanye jambo. Kwa inawezekana amefanya.
Kati ya Harmonize na Kajala ni nani ambaye alitendewa mabaya?
Sasa Hamu alimtongoza mtoto wa Kajala. Sasa wewe unategemea nani alitendewa mabaya? Aliyetendewa mabaya ni Kajala. Maana hapo anapata shule kwamba next time ukiwa na boyfriend acha kumsogeza sogeza karibu na mwanao na binti yako. Weka mbali na binti yako. As long as so baba yake mzazi. Weka mbali.
Walipendana lakini hatujawahi kumuona Kajala akibeba ujauzito bwana.
Sababu huwezi kuwa na mapenzi na mpenzi wako alafu ukaja tena kutongoza mtoto wake. Ni mapenzi hayo. Hamu alikuwa na mambo yake tu.
Unampa nafasi ya ngapi Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Kwa sababu tunaye Harmonize, tunaye Alikiba, tunaye Diamond Platnumz, tunaye Rayvanny, tunaye mwanadada Zuchu, Mama Sukari huyu.
Mimi namba 1 ni Diamond Platnumz, namba 2 Rayvanny, namba 3 ni Harmonize.
Kwa hiyo Harmonize namba 3.
Namba 4 Zuchu. Yeah.
Wapo watu ambao wanasema kwamba Harmonize ni nafasi ya kwanza kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Watapigwa makofi huko walipo. Watapigwa makofi huko walipo.
Harmonize sio namba 1.
Anapataje namba 1?
Tembo huyu.
Anapataje namba 1? Hata Rayvanny tu hamsogelei. Sasa mwenzako saizi yuko Paris Ufaransa, mara yuko Dubai anafanya show na Maluma. Maluma mwanamuziki mdogo yule.
Kubwa yule.
Sasa wewe unasemaje Harmonize anakamata namba 2?
Namba 1.
Unasemaje anakamata namba 1?
Ticha Konde.
Anakamata na vipi namba 1? Wimbo kama Tetema unafanya unavunja rekodi siku hadi siku. Mpeni heshima yake Diamond Platnumz, mpeni heshima yake Rayvanny, ni wanamuziki wakubwa sana. Unajua watu hawamtaji sana Rayvanny ni kwa sababu sio mtu ambaye anapenda sana kuongea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini one of the best artist kwetu sisi wa Tanzania, ukimtoa Diamond Platnumz anafuata Rayvanny kwa makubwa aliyoyafanya, tuzo ya BET, kufanya show kwenye show pale MTV, show za MTV ambazo hajawahi kufanya mwanamuziki yoyote yule kutoka bara la Afrika. Wa kwanza kufanya ni Rayvanny, kachukua tuzo ya BET Awards. Anafanya show na mtu mkubwa kama Maluma. Maluma kaomba kufanya remix ya Tetema. Unamchukuliaje? Unasemaje mwanamuziki mdogo?
Kwa nini mwanamuziki Harmonize? Harmonize tangia aondoke mikononi mwa Diamond Platnumz hajawahi kupata tuzo yoyote. Kitu gani ambacho kinamkwamisha Harmonize?
Management. WCB ni management ambayo ina sifa zote za kumsimamia mwanamuziki.
Wana connection, umeelewa? Wana njia zote ambazo wanajua namna gani wanaweza kumsaidia mwanamuziki wao kufanya vizuri. Lakini pia mbali na hilo, wanaweka bajeti kubwa sana kwenye project za msanii wao. So unapoweka bajeti kubwa, lazima kazi zifike mbali. Huwezi ukaweka bajeti ndogo alafu ukategemea kazi zako zifike mbali. Promotion yao ni kubwa sana. Ulimuona Harmonize alikuwa anafanywa tour Nigeria, Ghana. Ile ni bajeti ya WCB. Kwa hiyo nadhani ni bajeti kubwa wanaoiweka WCB kwa wasanii wao ndio inafanya wafike kwenye tuzo kubwa. Na mtu anapokuwa nje ya WCB anakuwa hawezi kuweka bajeti sawa na WCB walivyokuwa wakiweka. Ndio inakuja tatizo. Ndio maana unaona uzinduzi wa ndugu yetu Rich Mavoko umekuwa kawaida tu. Umekuwa kawaida.
Fanyika nyumbani kabisa.
Kama yani ule uzinduzi umekuwa kama rusha roho hivi.
Unamkandia ndugu yako Mavoko.
Simkandi sasa ndio uhalisia. Mtu anakula pilau hapa anaenda kuomba maji mtaa wa pili. Wameweka pilau sijui wali, alafu maji mtu anaenda kununua mtaa wa pili. Uzinduzi wa EP, sijui albamu. Jamani tuwaheshimu WCB, tuwape heshima yao.
Haya bwana, bwana. Fundi.
Afundi kama huna bajeti ufundi wako unakuwa kazi zero tu.
Albamu yako imetoka inaitwa Fundi, albamu ya Rich Mavoko. Fundi kama fundi imetoka sasa hivi.
Fundi eh? Hata wale mafundi unaowapelekea TV alafu wanabeba TV wanafunga ofisi ni mafundi nao. Uje kupeleka redio kwa fundi alafu ukakuta kafunga TV, kafunga ofisi kisa redio yako ulompelekea 200,000. Ni mafundi nao.
Kuna watu ambao wanasema kwamba mwanamuziki Harmonize ameona EP ya mwanamuziki Diamond Platnumz inazidi kusonga mbele, ndio maana Harmonize akaamua kuizima EP kwa kuja na bango. Hii imekaaje kwa upande wako Mr. Pimbi, mzee wa busara?
Kuizima EP ya Diamond Platnumz hakuna atakaye kuja kuizima. Kwa sababu yule jamaa ana upepo wa peke yake. Labda tu ajaribu kuhamisha upepo kwa kiasi fulani. Lakini kuzima upepo ama kiki ya Diamond Platnumz juu ya hii EP yake ni ngumu, kwa sababu kwanza Diamond hata video zake hajaachia. Kaachia moja tu ile Fine. Lakini mwenyewe ametangaza kuachia video nyingine. Sasa wewe wakati unatoa bango lako, wewe mwenzako ana video yake nyingine bado hajaachia. Na hawezi akaachia video kali ikawa ya kwanza, alafu ya mwisho ikawa mbovu. Tafsiri ni kwamba hata hii Fine tunayoiona kwake yeye inawezekana ndo video mbovu. Kwetu sisi tunaona video kali. Kwa hiyo kuna video kali zinakuja ambazo zinaweza zikaleta gumzo mjini. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Na wala sio Harmonize kumzima Simba.
Hawezi kumzima, hawezi kumzima. Simba atakuja kuzima pale ambapo Mungu mwenyewe atakapopenda. Pale Mungu atakapopenda kwamba bana Simba wewe bana imetosha. Acha tumpeleke mjini mtu mwingine. Pale tu.
Lakini Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye sasa hivi anaonyesha nia kubwa sana kwenye game ya muziki.
Tatizo ni mtaji. Mtaji ni mdogo. Ukimwangalia Harmonize sio kwamba ni mwanamuziki mbaya, anafanya vizuri na nini, lakini kwa jicho langu mimi naona mtaji unamkwamisha. Angalia video yake ya Umoyo, imekuwa ni video ambayo haina mvuto. Hata video ili ya Mwaka Wangu ni video ambayo haina mvuto, na ameshoot na madirector ambao ni wadogo. Ukiangalia bajeti yake ni ndogo sana, haiwezi kuzidi hata milioni 7.
Kwenye video za Harmonize.
Hii video hii ya Umoyo hii haiwezi kuzidi milioni 7 kwa sababu ameshoot kwenye garden, katoka kwenye garden kashoot beach. Sasa beach unalipia, garden unalipia.
Ulipi?
So unatafuta tu nyumba ya mtu unaongea naye unashoot. Lakini angalia video kama ile ya Fine
Ya Simba.
ya Simba, kuweka uzio kama ule, ile sinyenge. Unajua ile sinyenge hajaikuta ile fence ile. Hajaikuta ile. Ile manake ameijenga. Ile kambi ya jeshi imetengenezwa, hajaikuta sehemu. Huwezi ukaenda sehemu ukachezea kambi ya jeshi wakakuruhusu. Katengeneza. Kapiga mpaka bomu. Ile bomu limekuja na helikopta imeteremka kapiga bomu. Kuchukua ile helikopta kupiga bomu mpaka kutengeneza ule uzio wa jeshi. Sio jambo rahisi ujue. Bajeti yake kubwa sana. Kwa Amo kinachomwangusha ni bajeti. Bajeti ndogo. Ana shoot video zake kwa bajeti ndogo.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Harmonize hana pesa za kutosha.
Hawezi, hana pesa. Sio kwamba hana pesa za kutosha. Anazo, ila hana uwezo wa kuinvest kama ambavyo ana invest Diamond Platnumz.
Sawa.
Bango limewekwa, lakini tunaona Harmonize yupo kwenye mahusiano na Brianna, mzungu huyu. Lile bango na Brianna vipi sasa?
Si kiki, bwana mkubwa, bwana ndugu yetu sana, yeye si mzee wa kiki. Yeye na kaka yake wote wazee wa kiki. Kwa hiyo inawezekana anatengeneza kiki, lakini mimi hisia zangu kubwa sana zinanipeleka, inawezekana ni biashara, huenda kampuni, taasisi, mtu binafsi ameamua kuinvest kwamba bana, sikilizeni, njoni nyinyi mmeshaachana, lakini mimi nataka mfanye 1 2 3 4 5, nitawalipa. Wanafanya, si wanaangalia maslahi yao. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana.
Lakini unapokuwa unaona wanamuziki wetu wa kibongobongo wanapokuwa wanapenda sana kiki, ni kwamba kiki zinalipa ama zinazidi kudidimiza ama kubomoa muziki wao ambao wanaofanya?
Mziki wa sasa ama naweza nikasema tasnia ya sasa ya sanaa yote kwa ujumla inataka kiki. Inataka kiki, inataka tension, na inategemea mwanamuziki yeye mwenyewe ameamua mziki wake aufanye katika mfumo upi. Diamondplatnumz ni mtu ambaye ameamua kufanya mziki kwa kutumia kiki, tension. Hamo naye pia amerithi kwa baba yake kufanya mziki kwa tension. Lakini Rayvanny unamuona ana tension, ana kiki. Mbosso alikadhalika hana kiki, ana tension. Alikiba ni watu ambao hawana tension, hawana masuala ya kuweka tension wala kiki, wanatoa tu nyimbo. Kwa hiyo inategemea na mtu mwenyewe alivyochagua, na sio kitu kibaya. Kama unafanya kiki, usifanye kiki ambayo itaathiri jamii ama kiki ambayo itakuja kutengeneza picha mbaya katika jamii. Fanya kiki zako, nenda mjini, fanya vitu kama hivyo. Ni chaguo la mtu. Yeah.
Sawa bwana, shukrani sana Mr. Pimbi.
Shukrani pia.
Neno la mwisho kwenye bango hili la Harmonize na Kajala, neno la mwisho au neno moja kuhusu bango hili.
Ni kitu kizuri kitawanufaisha wote wawili kwa sababu tayari ni tension kwenye mji, watu wote wanazungumzia bango. Kitu kizuri mimi nawaombea iwe ni dili ambalo wamesaini wanapata hela. Lakini kama umeweka bango tu kwa ajili ya tension
Mpya gani kutoka kwako sasa hizi?
mpya kutoka kwangu, tuko sokoni tunapika, kwa hiyo muda sio mrefu wategemee kuona kazi kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Star Times, kupitia channel yetu mpya ya YouTube. Kuna content inakuja inaitwa Afande Pimbi. Kwa Afande Pimbi.
Pimbi.
Tupo kwenye mavazi yetu ya kiafande na project inaitwa Afande Pimbi. Kwa hiyo wakae mkao wa kula.
Shukrani sana.
Merci beaucoup.
Namba ya simu utaje?
Namba ya simu ya Yusho, waje tu Instagram huko wanitafute tu Mr. Pimbi, watapata Instagram, waje YouTube. Papa namba za Mr. Pimbi watu wataanza kunishambulia. Wengine wanakujaga Insta wananishambulia, wewe mpumbavu, una akili wewe. Unamponda Harmonize, wewe mjinga unamponda Diamond. Mimi ni mtu wa fact. Diamond akikosea nitasema. Harmonize akikosea nitasema. Alikiba akikosea nitasema.
Mzee wa fact.
Mzee wa fact. Ndio maana nimepewa jina la mzee wa busara. Alijaja hivi hivi, sijaliomba. Limekuja kwa sababu natema cheche.
Wanatoka Kigoma. Wasanii wote wenye kujua wanatoka wapi? Kigoma. Mtangazaji, oya unanioje? Oya TV gani brother?
Sio mwe mnahoji kila mtu. Wengine akili hawana.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali.